Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amekuwa mwenyeji wa gavana wa Kisii Simba Arati kwenye hafla ya uzinduzi wa vitabu vya majaribio ya mtihani wa kitaifa kidato cha 4 kwa shule zote kwenye kaunti hii. Gloria Mwasi, afisa mkuu katika idara ya elimu kaunti ya Mombasa, aliwanasihi wanafunzi hao kutumia vyema fursa hii ili kuboresha matokeo yao ya mitihani ya kitaifa.
And you to the students, it is your duty and your responsibility to ensure that you work hard. Muhakikishe hizi revision materials tunawapatia leo mnazitilia maanani, mnazitumia sawa sawa. It has costed the county money. Hizi hatukuziokota, tumetumia pesa. At the end of it all, we want to see value for money. And we will see this value for money if you are going to put these revision materials into use. And how will we know that you have used these revision materials? Tunangojea matokeo. Sawa sawa.
Naye waziri wa elimu wa kaunti ya Mombasa Dr. Mbwarali Kame alipongeza hatua hii iliyochukuliwa na serikali ya kaunti, akisema vitabu hivi vitakuwa chachu zaidi ya kuimarika kwa sekta ya elimu katika kaunti hii.
Juzi statistics ambazo kwamba zilitolewa, sisi tuliwekwa katika department zote among 47 counties tulikuwa number 2. His Excellency Governor nilipompatia ripoti hii aliniambia hata hii wamefoji waziri, sisi tuko number 1.
Kwa upande wake, gavana wa Kisii Simba Arati alimpongeza Gavana Nassir kwa kuwa mstari wa mbele katika kuwajali wanafunzi na kuboresha sekta ya elimu kwa ujumla.
Hakuna shamba lililobaki, ile shamba imebaki peke yake ni kichwa chake. For the teachers, nataka niseme hivi, nothing is easy as it looks. Everything takes longer than you expect. If anything can go wrong, it will at the worst possible moment. You have a responsibility for these young stars. Ninyi mko na bahati kwamba gavana wenu amepeana kila mwanafunzi shilingi 5,000. It's not the fight of the dog in the fight, it's the size of the fight of the dog in the fight. Umekuja shuleni uhakikishe kwamba umeweka bidii.
Gavana Abdulswamad Sharif Nassir kwa upande wake alisema nia kuu ya serikali ya kaunti ni kuhakikisha kila mtoto haachwi nyuma kwenye mtaala wa elimu kwa kuboresha mazingira mazuri ili wanafunzi hao wasome bila tafrani.
Mimi nikiwa mbunge hatukufanya mpango ule wa No Child Left Behind. Leo nyinyi tumeweza kuinua mzigo kutoka kwa wazazi wenu. Wakati nikiangalia na tukianza kuulizana mambo ya basari, nikasema sitaki kuona mzazi ama mtoto amepigana makumbo ya kusema ya kwa wanatafuta. Poverty should not be the indicator of someone being manipulated in any way. Tukasema hawa walimu wote nikawapelekea form kila mmoja walimu wenu, na nikawapatia masiku yule ambaye kwamba mzazi anaitaka. Leo hii tukawa kila mtoto ameweza kupatiwa 5,000. No one is a failure in life. Every one of you has potential. And that is the reason why we are here to be able to ensure that we give you every opportunity available. Yoyote ambayo kwamba inahitajika tuweze kuwainua watu wetu. Nikiwainua nyinyi ama nikiwasaidia nyinyi wenyewe kuinuka, yale mengine yote yatakuja yenyewe. Because when I help a girl child, I know I'm helping the society. When I help the boy child, I know that I'm preparing a better society for each and every one of us.
Ikiwa zimesalia siku kadhaa kwa mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 kung'oa nanga kote nchini, walimu, wazazi na washikadau wa elimu waliohudhuria uzinduzi huu wanaamini wanafunzi hawa watafanya vyema zaidi kwenye mtihani wa kitaifa kwa kuboresha matokeo yao. Nikiripotia Al Haajar TV kutoka katika shule ya upili ya wavulana ya Allidina Visram, mimi ni Mohamed Atib Abdallah.